Fumbua, fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 wewe kijana. Kile una
Halo.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Mzuri, sijui wewe.
Niko vizuri.
Sasa mimi nimeingia Pemba toka jana.
Kwa hiyo Upemba?
Nipo Pemba.
Ha, kama Upemba basi itabidi uje nyumbani ujitambulishe kabisa, kwa sababu nina mchumba wangu. Sasa nitaka uje nyumbani.
Sawa, hilo halina shida kwa sababu hata mimi ndio nilikuwa katika mipango yangu nije zangu Pemba ili nije nikutane na wazazi wako nitoe posa kabisa.
Kwa hiyo nitaangalia namna gani ya kufanya ili kuweza kuja kwenu kutoa posa. Na hata hivyo hapa sasa hivi kuna mambo kidogo naweka sawa kwa sababu tayari nimeshakoga.
Alafu nitakupigia simu nitakuja inshallah.
Hamna shida.
Sawa, baadaye.
Haya, sawa. Samahani sana kaka yangu kwa nitakachokwambia. Najua si chema na wala si maadili, ila Waswahili wasema lisilobudi hutendwa. Mimi siku zote hapa nyumbani nakataa waume pasina sababu ya msingi. Najua wewe wachukia na baba pia hapendi, lakini mimi nilikuwa nina sababu. Na kipindi chote hicho mimi nilikuwa na mchumba wangu akijipanga yubara. Sasa hivi kashakuja hapa sema atakaje nyumbani aje apose. Mimi nakuita wewe nikwambie kwa sababu ami siwezi mie kumkabili. Kwa hiyo nakuomba kaka yangu umuite Ami umueleze wataka kuja hapa watu.
Kusema kweli ndugu yangu, kipindi chote hicho ulikuwa kuntuweka katika wakati mgumu sana, kiasi kwamba mtaa mzima huu sie ilikuwa hatuna tena uso, hatuwezi kukaa na wenzetu tukasema neno, maana inkuwa tena hapa hatuna picha nzuri mtaa mzima huu. Mtoto yule hana maadili, walezi wendo walonkosea tokea awali, kama ulivyosema lisilobudi hutendwa. Na wakati we ulikuwa na sababu zako, una chaguo lo sahihi mwenyewe, kwa sababu tuliamriwa kwamba mtu achague kitu anachokipenda. Kwa hili mimi sitaki nikuvunje moyo, nitamwita Ami tuje tuzungumze, yamalize. Wewe acha sasa hivi nikaweke salio hapa, nimpigie Ami aje tuyapange, sawa eh? Kuwa na amani kwa hili.
Haya, sawa.
Mzee, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kijana, samahani kidogo. Hebu njoo nisaidie kunitwisha hichi kigogo.
Hivi mzee umetumwa eh? Hebu jaribu kuniangalia juu mpaka chini jinsi nilivyo. Alafu mimi nije nikusaidie kigogo eti nikutwike wewe. Umeona wapi? Oya, mimi downtown. Sawa eh? Mimi nimekuja katika hichi kijiji na mambo yangu. Usinizingue, usinipande kichwani. Alafu mimi niliambiwa ukija kijijini kama huku utakutana na wazee wachawi wachawi. Watakujaribu jaribu. Lakini kumbuka mimi nina chale mpaka za macho. Mpaka za kwenye meno nina machale kwamba oya nikimwona tu mtu najua kama huyu jamaa huyu mchawi huyu. Alafu tunapoelekea tutakuja kukosana. Ila mimi hawezi kunipata. Oya mimi nimefungwa, mimi nimechanjwa, watu wamenikalia kikao, kijiji kizima. Wameniweka kambi wiki. Napikwa. Hawezi kunipata hata siku moja. Sawa?
Sasa maneno yote hayo yanatokea wapi?
Mimi naomba unisikilize kitu kimoja tu. Siku nikija kuumwa hata ukucha, ule ukucha tu, Basi na deal na wewe. Sawa? Siwezi kuondoka katika hichi kisiwa kama sijakupiga kwa mapanga. Alafu sasa nyama yako naenda kuiteleka supu mwanangu. Napiga na ugali fresh natulia pembeni, nasikilizia. Oya mi nyoko, mi kiboko nitakuzingua mzee wangu.
He wallah bwana. He wallah.
Karibu sana.
Bwana asante sana.
Haya. Ami. Ami Maulidi wewe. Haya. Tayari. Bismillah. Karibu bwana hapa.
Au sishituke.
Asante. Ami shikamoo.
Nakusalimia naona. Uitiki.
Dongo. Huyo mgeni mwenyewe ni huyu.
Ehe.
Na huyu ndiye mchumba ambaye hajanchumbia Warida.
Ndio huyo huyu.
Basi kama mume ni huyu, mie posa sitaki.
Mzee. Kama alifanyika nyuma, naomba tuyasahau. Mimi naomba unisamehe.
Kwani kuna nini?
Dongo huyu hana heshima. Huyu hana madhehebi. Huyu anadharau. Na mie mwanangu sinchukui nikamuozesha mume ambaye hana maadili. Ngenda nkantia kisimani. Kwa sababu marehemu kake yangu mie nambia ni bora mwanawe akaye azeke nyumbani. Ule mwili we uwe ukimpikia magadi haivi, lakini siku atakaolewa basi aolewe ni mume mwenye heshima. Sasa huyu heshima hana.
Lakini mzee, mimi nilikuwa sijakujua.
Wewe hujaambiwa kwamba mimi unijue, kwa sababu siku zote hutakiwi wewe kumheshimu mtu ujuae tu. Watakiwa umheshimu mkubwao na umheshimu mtu yoyote, kwa sababu ni binadamu. Hujui aje kusaidia ni nani.
Shemeji, naomba uniombee msamaha kwa mzee.
Ami.
Kumaliza kwa suala hili ni huyu kuondoka hapa nyumbani. Sintaki hata kumuona.
Lakini Ami huyu ndugu yetu ujue kashakasa na hapa.
We mwache akae mpaka ajukuu hajaolewa, lakini huyu sintaki. Aondoke. Mushe
Halo, unuka zungumzia huko naona.
yakazungumzwa.
Mtu mzima kashagoma.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako, chambua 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 hata mbavu zako.